Wazee wanasema kwamba yule mbuzi ambaye unambeba mabegani usikubali acheze kwenye matope. Kuna vile vitu ambavyo vinatupatia sisi heshima. Ikiwa ni wito wako, ni kama padri, wito wangu, wewe wito wako wa ndoa, au ikiwa ni kazi yako, usikubali mtu acheze navyo, vilinde. Ukiishi ndoa yako vizuri, utapata heshima. Hata mimi padre nikiishi upadre wangu vizuri, nitapata heshima. Sasa ukiviacha tu watu wavichezechezee tu wanavyopenda, hakika vitakuchafua wewe. Ikiwa mbuzi ameshacheza kwenye matope, alafu unambeba tena unamweka kwenye mabega, atakuchafua. Ikiwa umevaa nguo yako safi, atakuchafua. Kwa hiyo vile vitu vinavyotupa heshima tuvilinde. Lakini pia kuna usemi mmoja wazee unaosema kwamba kuwa na meno meupe haina maana kwamba una moyo safi. Ukweli ni kwamba wanadamu wana muonekano wa nje, wanaweza kujiweka wawezavyo, wakajipamba wajipambavyo. Sasa usije ukadanganyika ukadhani kila anayependeza kwa macho kwa nani kwamba ana moyo safi. Ndio maana kuna usemi mwingine unaosema mbwa mwenye kichaa hajing'atagi mwenyewe. Ukweli ni kwamba hakuna mtu anayeongea mabaya kuhusu nafsi yake. Wengi wanaongea mabaya kuhusu wengine, wanawang'ata wengine kwa namna nyingine. Kwa hiyo wanadamu ndio wanaowaumiza wengine. Usitegemee wewe mwenyewe ujiumize mwenyewe. Ni mara chache sana pengine kukosea, lakini hata ukiambiwa elezea sifa zako, utajipamba tu. Mimi nilikuwa nimeamka, nikaenda kanisani, nikafanya hivi na hivi, utajipamba sana. Lakini ukweli ni kwamba wanadamu ndio wanaotung'ata sisi. Yaani uwe makini. Wanadamu watakapokung'ata wewe, watakapobadilisha, watakapokuzushia vitu, watakapokuwekea mambo, watakapobadilisha jina lako kuwa mbaya, kukusingizia kila kitu, usije ukafikiri kwamba ni silika ya mbwa mwenye kichaa kung'ata wengine. Huwa hajing'atagi mwenyewe. Hakuna mtu anayeongea mabaya kuhusu nafsi yake. Kingine wanasema hakuna soko la mtu mmoja. Ni kweli hakuna soko la mtu mmoja. Ukienda sokoni lazima uwe na watu wawili watatu wawepo huko ili uweze kupata kufanya biashara na nini mambo yaende. Kwa hiyo pamoja na kwamba hawa watu wanaweza kutung'ata, lakini lazima tujifunze jinsi ya kuishi nao. Na ndio maana ule usemi mwingine unasema mjusi aliyejishika kwenye chungu unachokipenda huwezi kumrushia jiwe,